Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb, kafani izzan an takuna li rabba wa kafani fakhran an akuna laka abdan wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmusi atau thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa ala alihi wa ashabihi alladhina labbaw nidaa salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin. Amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Ama baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu, Mola ambaye kwamba anayestahiki kushukuriwa jalla jalaluhu kwa neema ambazo kwamba yatuneemeshea neema mbalimbali, neema za batin na neema za dhahir. Kadhalik tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupa neema kubwa ya Uislamu na kutujalia miongoni mwa Waislamu na kutujalia miongoni mwa wafasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hii ni neema kubwa. Kwa uchache ni kusema alhamdulillah, na kwa wingi wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutekeleza amri zake siku zote, ama siku zote kuwa chini ya taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo ni siku ya Ijumaa ambayo twakutana kama Waislamu ummati Muhammad kuwezeana na kukumbushana mambo ambayo kwamba yanayoambatana, yanayofungamana na dini yetu ya Kiislamu, mambo ambayo kwamba yalikuwa ni sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atumilizwe kwetu sisi. Hatuje hapa kuelezana masala ya siasa, kuelezana masala ya nasaba, la, tunakuja hapa kuelekezana na kukumbushana mambo ambayo kwamba yanatukaribisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mada yetu ya leo insha Allah, kwa hizi dakika chache tutazungumzia alkasab, kufanya kazi. Alkasab, kufanya kazi, ama asayu, ama kwenda mbio katika kutafuta kazi ama kutafuta riziki. Kufanya kazi. Mola ametumbia ulimwengu si ibada peke yake. Mola ametumbia ulimwengu kwa mambo mengi sana, kwa sababu ulimwengu namna ulivyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyoeleza, bimaana kunahitajika nguvu kubwa ya kufanya kazi ili ulimwengu ukamilike kuwa ni ulimwengu, ni watu wafanye kazi. Na haya ni maneno ya kubayana kabisa ndani ya Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza katika aya mbalimbali. Ukisoma Suratul Hadid, Allah anatuambia i'lamu anna al-hayata ad-dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra, mpaka mwisho wa aya. Anatupa habari ya kwamba jueni ulimwengu ni michezo, na ukitizama ulimwengu wa sasa Watu wanapocheza ni kufanya kazi, maadamu ni michezo ya halali. Walahun, na watu kupumbaa. Kuna mtu ataweka jambo la kupumbaza watu la halali, ni kufanya kazi. Lingine wazina, na ni mapambo. Watakathurun fil amwal, ulimwengu ni katika kushindana, watu kuwa na mali. Bimaana kuna nguvu kubwa inahitajika watu wafanye kazi ili ulimwengu kukamilika, kuitwa ulimwengu. Ndio leo insha Allah tutazungumzia suala la kufanya kazi. Je, kufanya kazi kuko namna gani katika dini ya Kiislamu? Masahaba radhiallahu anhum wa arda walipomuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ndani ya Madina, ndio mwanzo ameingia, kulihitajika al-iqtisad, uchumi. Bimaana kuwe na watu ambao kwamba watakayojitolea kutengeneza kazi ili waajiri watu wafanye kazi. Kutokea kina Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu, kukatokea matajiri tofauti tofauti wa maswahaba, wakaeka kazi za mikono ili vijana wafanye kazi na Uislamu upate kusonga mbele kwa kupitia kazi za watu kama hawa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika swala la kazi, kwa Muislamu yoyote lazima afanye kazi, si masala ya kukaa wewe umekuja mikono yako, wewe ni mvivu, wewe hutaki kufanya kazi, wewe unadharau kazi, na wala wewe hujitumi katika suala la kufanya kazi. Muislamu huyu hapendwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu mwenye fikra ya kusema mimi nachagua kazi, itakuwaje, nitaonekana namna gani nafanya kazi fulani, wewe na imani yako mna kasoro, kwa sababu Muislamu yeye anajua maadamu nafanya kazi ya halali ni ibada. Allah anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa kwa ajili ya kuniabudu. Miongoni mwa ibada ni wewe kutoka asubuhi uenda kibaruani, hatua unayochukua kwenda wapandishwa daraja, na hatua ya pili wasamehewa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili la kufanya kazi hujaanza wewe. Tukianza kwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, ambaye ndo Abul Bashar al-Awwal, baba wa binadamu wote. Huyu alikuwa ni mfanya kazi, na kazi yake ni alikuwa ni azraa, ni mkulima. Nabii Allah Adam akilima, akivuna, akawa anauza vile vitu ambavyo kwamba amelima. Ndio ilikuwa kazi yake Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam. Ukija kwa Nabii Allah Nuhu alayhi salatu wassalam, kando na da'wa, kando na kulingania watu, alikuwa najjar, ni seremali, anatengeneza mbao, anatengeneza majahazi. Ndio mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ilipofika amri ya kumwambia atengeneze jahazi, alikuwa na maarifa ya kutengeneza jahazi. Alikuwa ni seremala, hakuwa ni mtume ambaye kwamba amekunja mikono anakuambia mimi nasubiri riziki itoke mbinguni. La, alikuwa akijitolea na akifanya kazi kwa sababu ya kutafutia familia yake, kwa sababu ya kutafutia watoto wake, kwa sababu ya kutafutia mke wake. Alikuwa ni najjar. Njoo kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, huyu alikuwa ni mfanyakazi, alikuwa ni mchungaji na alikuwa ni mkulima. Kando ni nabii, akitoka Sayyidina Ibrahim akienda akilima alayhi salatu wassalam. Ukija kwa Nabii Allah Yaqub ambaye anakuwa ni mjukuu wa Sayyidina Ibrahim, alikuwa ni mchungaji, akitoka na mbuzi zake akiwachunga na akiuza mbuzi zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutafuta maisha. Ukija kwa Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam, huyu alikuwa mwanzo alipokuwa mtoto mdogo, miaka 13, miaka 14, akapewa kazi ya kuwasimamia wenzake katika kuganya chakula ndani ya nyumba ya yule Aziz wa Masri, akawa anawasimamia. Bimaana hakuangalia mimi bado ni mdogo, hiyo ni kazi ni kubwa. Maadamu alikuwa na uwezo wa kuifanya, akapewa kazi ya kufanya. Na hapo akaja akawa ni maneja wa kusimamia upande wa chakula ndani ya Masri nzima. Akaja akapewa, akawa ni muwakili katika kusimamia miaka 15 chakula kinacholimwa.
Ili kije kisevu watu miaka 7 ya njaa. Ndio kwa kazi ya Sayyidina Yusuf wakawa wanalisha miji ambayo kwamba ilikuwa kando ya Masri. Kwa sababu gani? Ya kujitolea na kufanya kazi. Ukija kwa Nabii Allah Shuaib alayhi salatu wassalam, huyu alikuwa ni mwanabiashara, wakulima, wakilima michele, wakilima vitu tofauti tofauti. Nabii Allah Shuaib, na katika kazi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, aliambiwa nenda ukawaambie watu wako wanafanya kweli kazi, biashara wanaifanya, lakini wanadhulumu wenzao. Ndio ikateremka wailu lilmutaffifin. Mtume anapewa habari za watu wa Shuaib, wao walikuwa idha ktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wakipima vipimo kiwizi. Allah subhanahu wa ta'ala akaja akawaelekeza na kuwaonya, anayefanya dhulma katika biashara basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa mwenye kumwadhibu. Ukija kwa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, alikuwa ni daktari mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ambaye huyu alikuwa mchungaji mbuzi, ambaye huyu alikuwa ni mwanabiashara, akitoka zake Maka akienda zake Shami kwa ajili ya kufanya biashara. Hawa ndio mitume wetu upande wa kufanya kazi. Ikiwa tuna viongozi upande wa kufanya kazi kuanzia Nabii Allah Adam mpaka wa mwisho Mtume Muhammad, hakuna mtume aliyekaa akakwambia mimi nimekaa nasubiri kuletewa. La, wote walikuwa ni wafanyakazi. Lingine, hawa hawakuwa ni waombi ati kila saa aende kwa mtu bana, naomba naomba. La, wao walikuwa wanafanya kazi, na ni katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala Muislamu kuwa anafanya kazi na asiwe mvivu na kudharau kazi maadamu kazi ni ya halali. Leo tumekuwa katika ulimwengu wa mtihani, vijana tunadharau kazi, madada zetu wanadharau kazi. Ukija kwa mababa, majukumu kuyasimamia kwa sababu ya kudharau kazi. Yaani mtu anakuambia mimi kazi fulani siwezi kufanya. Tizama katika wake zake Mtume Muhammad, upande wa wanawake, Nana Khadija radhiallahu anha wa arda, na wanawake wote atakana wamsome Nana Khadija. Huyu alikuwa ni daira, alikuwa ni director wa mali yake, akisimamia mali yake, akitengeneza kazi, akiajiri watu kupitia mali yake. Wewe mwanamke wa Kiislamu, wewe pia unaweza kutengeneza kazi yako, na tena ulimwengu umepanuka vizuri, ukaajiri watu kupitia kazi yako na kutoa sadaka kupitia kazi yako. Njoo muangalia Hafsa binti Umar ambaye kwamba ni binti yake khalifa wa pili wa Mtume Muhammad. Huyu alikuwa kazi yake amepewa ni kusimamia Baitul Mal, Baitul Mal ya Waislamu alikuwa akiisimamia. Baada ya kuondoka Sayyidina Umar, akawa ni Hafsa binti Umar, maana alijua namna ya kupelekesha. Madada zetu wamekuwa biashara zao si za halali tena za haramu. Mama zetu imekuwa biashara zao si za halali, zimekuwa za haramu. Twende tukarudi tuwasome hawa wanawake. Kamsome Zainab binti Jahsh ambaye pia alikuwa mke wake Mtume Muhammad. Zainab binti Jahsh alikuwa na kazi ya kuchuna ngozi, zile ngozi anazitengeneza, anatengeneza makoti ngozi. Mwanamke wa Kiarabu anatengeneza ngozi na kuichuna mpaka anatengeneza koti ndani. Itakuwa wewe leo umepewa kazi na unaidharau, bali unaona kazi ya haramu ni rahisi kwako wewe kuliko kazi ya halali. Na suala la kusema kufanya kazi ni ibada, bimaana kuna kujitolea ndani yake. Alkasab, kasab, kufanya kazi. Maana ya kufanya kazi ni nini? Kufanya kazi na maana nne. Alkasab, kitu cha kwanza ni talabu rizq, ni wewe kutafuta riziki yako. Nimeajiriwa sehemu ama nina kazi yangu, ile sehemu ambayo kwamba uko, iwe ni kazi aina yoyote, maadamu ndani yake unatafuta riziki, inaitwa alkasab. Wewe unatafuta riziki. Jambo la pili ni hifdhul karama, mtu ambaye kwamba yuwafanya kazi amehifadhi heshima yake. Mtu ambaye kwamba Ana kazi yake, yuwafanya kazi, amehifadhi heshima yake. Kwa sababu gani? Hakuna siku yaenda kunyenyekea kwa mtu kumweleza matatizo yake yote ili apate kusaidika. Unapoeleza matatizo yako ndo chanzo cha kutoa aibu zako za nyumbani na zikaenea, fulani yule ni muombaji, fulani yule mke wake kadhaa, fulani yule watoto wake wasomi. Wakati wewe una mikono miwili, afya na siha, lakini kwa kuwa unadharau kazi, hifdhul karama haiwezi kupatikana, bimaana utakuwa umekosea alkasab. Ni lazima unapofanya kazi kuna kitu kitapatikana, hifdhul karama, heshima yako, haiba yako, umestiri familia yako. Jambo la tatu katika suala la alkasab ama kufanya kazi ni sunnatul anbiya. Kufanya kazi ilikuwa ni mwendo wa mitume. Anaambia mtume wako gani wewe ambaye kwamba hafanyi kazi? Ikiwa wote wanafanya kazi, bimaana na sisi wafasi wao watakana tufanye kazi iwe yoyote, madamu ni ya halali. Alafu jambo la nne ambalo muhimu ni faridhatul Islam. Kufanya kazi ni lazima katika Uislamu. Kufanya kazi ni lazima katika Uislamu. Muislamu utakaaje bila kufanya kazi? Kwa nini iwe ni lazima? Angalia haya ndani ya Qur'an, Mola anapotuambia swalini na mtoe, kila sehemu imekuja suala la swala, ndani yake wa anfiqu, kuna kutoa. Utatoa vipi wakati ufanye kazi? Bimaana katika Mola kutuambia kutoa, bimaana nyuma tufanya kazi ndio tutoe. Usiwe ni Muislamu ambaye kwamba wewe umekaa, kwa sababu kuna mwingine anasema mimi nitakaa tu msikitini, Mungu ataleta. Kuna kitu kinaitwa at-tawakkul na at-tawakkul. Kuna watu saizi ulimwengu tulivyonao wana sifa ya tawakkul, sifa ya uvivu. Wao wakikaa Mola ataleta, acha nikae. Tena nakwambia haswana kama msikitini nasoma Qur'ani, Mola ataleta. Saidina Umar watu hao walikuwa wakiwatia viboko kutoka msikitini, katafuta riziki. Nenda ukahangaike, nenda ukatafuta vibarua, nenda ukafanya kazi. Usiwe na sifa ya tawakkul, uvivu. Lazima uwe na sifa, muumini yoyote ni lazima awe na sifa ya atawakkul, kumtegemea Allah. Vipi kumtegemea Allah? Eka kibarua chako alafu mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala akulete riziki. Kuna kisa maarufu, sahaba alikuja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, humlalamikia hali yake nyumbani, mtoto hajakula kadhaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamtuma mmoja katika masahaba aliokuwa nao amtengenezee shoka. Yule bwana alipokurudi siku ya tatu, kwa sababu alikuja takriban siku mbili kwa Mtume Muhammad, alipokuja siku ya tatu anamweleza Mtume matatizo yake. Angalia, Mtume alichukua shoka akamwambia, nenda kafanye kazi, kata kata kuni huko miti, uje uze kuni. Suala la Muislamu kuwa ni muombaji kila kitu chako, utakosa hifdhul karama, utakosa sunnatul anbiya, utakosa talabu riziki. Sahaba akapewa shoka, akawa ni mwenye kwenda kutafuta riziki na akawa anafanya kazi. Na Mtume wa sallam akawa anamuuliza, leo umepata ngapi? Leo umepata ngapi? Mpaka ikafika wakati ule bwana na yeye anaweza kutoa cha kwake mfukoni. Mtume kutuonesha ni kutafuta riziki ndo muhimu sana na ni lazima. Kuna bwana moja alipita kwa masahaba wanafanya kazi kama sasa hivi Sheikh, hizo kapita sehemu watu wanaenda mbio, kama ni kampuni ni mizigo inabebwa. Yule sahaba alipita kwa masahaba wenye kufanya kazi, akamwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamwambia, ya Rasulullah, lau hii ni bidii hawa wanayoifanya, kwa sababu ukifika sehemu vile kazi zinavyokwenda. Amemwambia, lau hii bidii ingekuwa inatumika katika fi sabilillah. Nikisema fi sabilillah bi maana watu wako vitani. Nikisema fi sabilillah labda mtu yuko katika kusoma elimu. Nikisema fi sabilillah labda mtu angalia wajane, mayatima. Anamwambia, ya Rasulullah, Lau hii bidii watu wangeifanya katika fi sabilillah, au watu wangepata malipo mbele ya Allah. Mtume angalia alivyomjibu huyu sahaba, akamwambia ikiwa hao masahaba uliowaona na bidii yao yote ya kufanya kazi wametoka yasaa, wametoka kwa mbio zao zote kwa ajili ya watoto wao wadogo, fahum fi sabilillah, wewe katika njia ya Allah. Wewe leo umetoka asubuhi kwenda kutafutia watoto wako riziki, kwenda kutafutia familia yako riziki, wallahi unaandikiwa thawabu za mtu ambaye kwamba uko katika fi sabilillah. Kisha Mtume akamwambia, ikiwa mtu huyo ametoka kwa ajili ya kwenda kuwatafutia wazazi wake wawili, wazee wamezeeka, hawajiwezi tena, fahuwa fi sabilillah, huyo pia yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa mtu huyo ametoka kwa ajili ya kujitafutia yeye, fahuwa fi sabilillah, kadhalika yuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu akitoka kwenda kutafuta riziki riaan, watu wamuone mimi masha Allah, mimi ndo bosi wa hapa, mimi ndo bilionea. Yani watafuta riziki watu wakuone wewe ni kadhaa, fahuwa fi sabili shaitan. Mtume akasema mtu yuko katika njia ya shaitan. Kwa maana tunapofanya kazi sisi tuko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe unajitafutia mwenyewe nyumba yako ya kurenti, mavazi yako, chakula chako, madamu kazi ni ya halali, uko katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hadithi, akasema man bata kalan, yoyote mwenye kukesha huku akifanya kazi kwa mkono wake, bata maghfuran lahu, basi anakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake katika kufanya kazi. Allah subhanahu wa ta'ala akatuwekea kazi tutazifanya namna gani. Wajua kazi ina sharti zake, na kazi ina sampuli zake, na kazi ina athari yake. Miongoni mwa sampuli za kazi, na hii ndio atakane iwe wazi, anwa'il kasab, sampuli za kazi ni atijara, ni biashara. Hii ndio sampuli ya kwanza. Biashara yoyote, biashara ya juisi, biashara ya viatu, biashara ya mabagi, biashara ya nguo, hii ni katika anwa'i kasab, tijara. Unapofanya biashara hii kwa sampuli yoyote, maadamu ni halali, uko katika alkasab. Pili, kuna ziraa, kulima. Hii ni sampuli ya biashara. Leo hapa town vyote tunavyokula vinatoka wapi? Mashambani. Vile havitoki mbinguni, vinafanyiwa ziraa, vinalimwa. Kuna watu wanahangaika, kuna watu wanakesha kuangalia, ndo malori na makante yakitoka huko yamebeba vyakula vinakuja mjini, vile havijatoka mbinguni. Kuna watu wamefanya aziraa. Hii ni sampuli ya pili. Alafu kuna sampuli ya tatu ni arraa, kuchunga. Leo tuna maziwa, kuna ng'ombe zinachungwa. Kwa sababu gani? Ni katika sampuli ya biashara. Alafu sampuli ya mwisho ni as-sanaa, makampuni ambayo kwamba yamewekwa kwa ajili ya ajira ya watu wa kufanya kazi. Hii ni sampuli nne. Sasa suala linarudi kwako kama Muislamu, wewe hapo uko katika sampuli gani? Ama zote hauko? Tapata mwingine katika hizi zote nne hayuko, yeye kazi yake anasubiri bana kadhaa bana kadhaa, mimi jana nimekesha, jana sikula kadhaa, nadaiwa renti miezi minne kadhaa. Tuko katika upande huo. Kwa nini? Wakati afya yako, siha yako unayo. Usiwe Muislamu aina hii, ni lazima uwe Muislamu ambaye kwamba mwenye mipango, kwa sababu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anamweleza Muislamu ambaye kwamba ni qawiyu nishat, yaani akili yake na fikra yake ni kubwa, yeye anawaza namna gani atakuwa na mpangilio katika maisha yake. Alafu lingine, baada ya kuwa na kazi, hii kazi ina athari. Unapokuwa na kazi wafanya katika hizi tulizozitaja, kuna athari lazima itakutokea. Ni athari gani? Ni vitu viwili, taatullah, rahatul bal. Unapokuwa wafanya kazi, mwanzo utakuwa na taa ya kumtii Allah. Mimi nafanya kazi alhamdulillah. Utakaposikia kuna sehemu kwatakana kusaidiwe, utakuwa mwepesi kutoa ili watu wasaidike. Ni taatullah.
Utakapokuja kuswali swala yako, utakuja uswali swala yako mutmain, hauna wasiwasi wala dhiki. Kwa sababu gani? Wewe wafanya kazi. Rahatul bal, utakuwa na raha ya akili, utakuwa na raha ya akili. Ikiwa kutahitajika matibabu, alhamdulillah, nina vijipeni vyangu vitanisaidia. Rahatul bal. Swala zako utakuwa umemakinika ukiwa ndani ya swala, uko ndani ya swala. Kuna watu wakiswali hapa anasema leo nina kumwambia nani kitu fulani, yani hana tumaaninatul qalbi, ana wasiwasi, ana dhiki. Kwa sababu gani? Amekosa alkasab, amekosa kujitolea kufanya kazi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo ametuumbia hii ardhi tunayotizama. Walladhi ja'ala lakum dhalulan, akaifanya ni sahlan, ni nyepesi sana. Maana ya dhalula bimaana kuifanya nyepesi. Kwenye ardhi tunajenga, kwenye ardhi tunalima, kwenye ardhi tunatoa madini, kwenye ardhi kadhaa. Mambo mangapi tuwafanyia kwenye ardhi? Mola akatuambia huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan, ameifanya nyepesi. Famshu, safirini sasa, fi manakibiha, katika njia zake. Ndio watu utapata mtu atatoka Kenya ataenda zake Arabuni, mwingine atatoka Arabuni atakuja hapa Kenya, mwingine atatoka uzunguni ataenda sehemu fulani. Famshu fi manakibiha, tembeeni katika njia zake ili mtafute nini? Riziki. Fakulu minha, kutafuta riziki hiyo nini? Muislamu yatakana awe ni mwenye kufanya kazi. Nikimalizia malizia sababu ya kuteremka aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa, ambayo twasomewa kila siku, enyi ambayo kwamba mliamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', kimbilieni katika utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala na muache biashara zenu. Dhalika khairun lakum in kuntum ta'lamun. Mnapoacha biashara mkaenda katika utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hilo ni bora kwenu nyinyi ikiwa mnajua. Kisha chini yake Mola anasema fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard, swala ile ya Ijumaa inapomalizika tusikae kutoleana mawaidha hapa, la, swala inapomalizika ya Ijumaa fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, tokeni endeni mkatafute katika fadhila za Allah. Fadhila za Allah ni nyingi sana, utapata hapa msikitini kila mmoja akikueleza kazi anayoifanya, hizo ni fadhila za Allah. Mwingine kazi yake ni kusimama mlangoni askari, mwingine kazi yake ni kadhaa, mwingine kazi yake ni kadhaa. Wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Sababu ya kuteremka hii aya, ziko riwaya mbili. Riwaya ya kwanza, baadhi ya maswahaba walidhani ya kwamba Ijumaa inapofika hufai kufanya kazi yoyote kuanzia asubuhi mpaka jioni, yaani siku nzima ni watu ni ibada tu, wafikiri hivyo. Allah akateremsha hii aya kusema la, fanyeni kazi, muje musali, msikize mawaidha. Baada ya hapo fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, msikae tu msikitini, nitokeni mwende mkatafute riziki, mkafanye kazi, wabtaghu min fadlillah. Hii ndio sababu ya kwanza. Ama sababu ya pili ni pale Mtume alipokuwa na maswahaba akiwaelezea, kama sasa hivi tunazungumza hapa mawili matatu, kukatokea kafila, msafara uliotoka Shami wa biashara, na ilikuwa ni msimu wa njaa. Msafara ulipoingia, basi tena unajua biashara ikishaingia bana, mzigo umeingia, kuna watu ambao kwamba wanawahi mapema kuchukua ile first class. Sasa maswahaba wakaanza kutoka msikitini, wakamwacha Mtume peke yake, akawa anaongea peke yake, na Allah akawalaumu. Chini yake kabla ya kuteremka fa idha qudiyat salatu, chini yake Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima, wanaposikia biashara imeingia wanakuacha Mtume Muhammad hali ya kuwa amesimama.
Peke yako, naongea peke yako. Mola akawalaumu maswahaba, lakini baadaye akawaambia la, nyinyi bakieni na Mtume. Baada ya swala ndio ikateremka fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Leo ndugu zanguni, tuko katika ulimwengu wa mitihani. Tueleweni kufanya kazi, Mola ametuachia uhuru ndani ya Qur'an. Ni lazima kwa kila Muislamu kufanya kazi, na tumeona maswahaba na mitume alayhi salatu wassalam walikuwa ni wafanya kazi, na lazima na sisi tufanye kazi, lakini kazi yenyewe ni lazima iwe ni kazi ya halali. Mambo matatu ya makini nayo. Kazi unayofanya ni adamu lidrar, kukosekane kudhuriana. Msiwe mmepanga mipango nyinyi kufanya kazi mkaendeana kinyume, kwa sababu kuna watu wanapanga kazi alafu mwisho mtu aweza akamuua mwenzake, zile pesa ama ule mpango aupata peke yake. Katika kazi ya adamu lidrar, ama mko sehemu moja, kampuni moja, msiharibiane majina, msitiane fitna, msisemane. Ni adamu lidrar katika kufanya kazi. Msifanye nini? Msikosane na wala kuleteana madhara. Wengine nafika hadi ya watu kurogana kwenye kazi, yatakana adamu lidrar katika kufanya kazi. Pili ni al-amana, uwe ni mwaminifu wa kazi. Iwe ni bosi ni mwaminifu kwa wafanyakazi, iwe ni mfanyakazi ni mwaminifu kwa bosi wake. Iwe umekabidhiwa kitu cha watu, kuwa na al-amana, uwe mwaminifu katika kufanya kazi yako. Bila hivyo kutakuwa hakuna kazi itakayoifanya, itakuwa ni madhara juu ya madhara. Ikiwa itakuwa ni kazi ya kinyume ya halali, ya haramu, ambao sasa tumekuwa ni vijana wa kutaka pesa ya haraka. Leo kuna watu wanakuwa mashoga, wanafanya kazi au ni watu kwa sababu kutafuta pesa za haraka. Leo madada zetu wanajiuza kwenye mitandao kwa sababu hizo kazi, wallahi Mola ameghadhib, Mola amezikasirikia na wala hazipendi. Katika biashara hiyo hakuna mtu anauza mwili wake kwa ajili ya kutafuta riziki. Tumesema biashara ni sampuli nne. Ukitoka hapo elewe wewe uko katika sampuli gani. Usiwe mporaji, usiwe mwizi, usiwe mrongo, usiwe kadhaa. Ni lazima uwe ni mwanabiashara, biashara ya halali, uwe ni mkulima, na hiyo ardhi usio umeibia mtu. Ima uwe ni sanaa, umetengeneza kampuni zako, watu wanafanya kazi, na wenye uwezo watengeneze kazi, wape watu kazi. Na kijana, nasaha yangu ya mwisho, usidharau kazi, usidharau kazi, kwa sababu tumepata na mitihani ya hapa, mtu kusimamia majukumu ya nyumbani, yanaambiwa fanya kazi fulani, mimi nitaonekanaje bana, siwezi kufanya kazi hiyo bana. Shekhe, madamu ni halali, shilingi ya halali ni bora kuliko milioni ya haramu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mtu aliyekula shilingi ya haram nitamtia motoni ukba, miaka 80 hajafika kwenye chini ya moto wa Jahannam, aliyekula shilingi. Kwa hivyo shilingi yako ya halali ni bora milioni ya haramu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie riziki zetu za halali, nyumbani tupeleke riziki za halali, na wasiokuwa na kazi Allah ape kazi, na wenye kazi Mola abarikie kwenye kazi zao, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.